Nyumba nzuri ya kisasa na inavutia kwelikweli, na jengo letu hili hapa lina unit tatu. Naomba nizielezee taratibu tuweze kuelewana, isije tukaelezana haraka haraka baadaye maswali yakawa ni mengi sana. Unit namaanisha nini? Unit ni kisehemu ambacho kinajitenga kikiwa na matumizi ya mtu mmoja au watu zaidi watakaojitegemea. Sawa. Sasa hapa unaweza kuona jengo letu lina unit tatu na kila unit ina chumba kimoja cha kulala, ni chumba ni single. Sawa, lakini kuna choo cha public, sebule kubwa pamoja na jiko la wazi. Sasa hapa unaweza kuona kwa nini tumeweka choo cha public. Ni kwa sababu mtu anaweza akaingia chooni akiwa sio muhusika wa chumbani hapo, lakini akatumia choo hicho hapo. Kumbuka kuna watu wanakuja kukutembelea, kuna nani, kwa hiyo nao pia watakuwa na matumizi ya choo hicho mbali bila hata kutoka nje kuelekea sehemu nyingine kwa ajili ya kupata huduma hiyo hapo. Na ukiweza kuangalia jengo hili hapa lina upana wa mita 14 na urefu ni mita 10.2. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo kijengo sio kikubwa sana ila kinahudumia vizuri zaidi kwa namna yake. Na kama ambavyo naweza kukwambia na kukushawishi wewe ambaye bado haujajenga, unaweza ukaanza na hichi hapa, ukaishi kwenye unit moja na unit zingine ukawa umepangisha, au ukaijenga kwa asilimia yote 100 ikawa ni nyumba ya wapangaji au nyumba ya kupangisha. Ninakushauri ufanye hivyo kwa sababu hii ni biashara ambayo itakulipa wewe maisha yako yote, tofauti na biashara zingine ambazo umekuwa ukifikiria kuzifanya. Biashara ya makazi au biashara ya nyumba za kupangisha ni biashara ambayo inakulipa na inakupa heshima pia. Na licha tu ya heshima, sawa, itakulipa maisha yako yote kwa sababu ardhi na chochote kile kilicho juu ya ardhi kinaongezeka thamani kadri siku zinavyozidi kwenda. Inaweza ikawa jengo likapungua thamani lakini kiwanja kikaendelea kupanda. Kwa hiyo na washauri muendelee kuwekeza kwenye upande wa ardhi, nafikiri itawalipa zaidi kuliko biashara zingine. Sasa hapa kwa wale ambao wanatumia tofali za bloko, sawa, wale ambao wanatumia tofali za bloko hapa kwenye hili jengo tunatumia tofali za bloko jumla 3000 peke yake, lakini pia ina jumla ya bati. Bati ni 40 za futi 10, na pia mbao zinazotumika hapa ni mbao 100 za kenchi. Kumbuka mbao zinasukwa kwa namna yake kuifanya jengo liwe imara, sio tu ili mradi zikae mbao juu. Na material mengine huwa hatutoi kwa sababu material mengine huwa yanabadilika sana kutokana na mazingira ya ujenzi site. Kwa hiyo nayo pia hatuhusiki nayo, tunajaribu kuweka material ambayo almost ni material ambayo utakutana nayo na ni material ambayo ni muhimu zaidi kama yatapatikana hayo kwa asilimia kubwa sana utakuwa tayari umeuwini ujenzi. Najua mtu anaweza akawa na maswali kwamba bwana hujazungumzia habari ya finishing, inaweza kuwa ni finishing ni gharama zaidi kuliko kuinua nyumba. Hapana, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamehamia kwenye majengo yao hayajaisha na hawajafanya finishing, wanaishi. Kikubwa tu jengo lisimame na kila kitu kiwepo, kwa maana hivyo vitu nilivyovitaja, iwepo tofali zisimame, bati isimame na mbao za keji zisimame, na maana jengo tayari limeonekana. Baada ya hapo vitu vingine vyote ni majaliwa. Unaweza ukakamilisha ukiwa unaishi hapo au hata ukakamilisha ukiwa bado hauishi hapo, ikiwa kama ni sema mipango yako kukamilisha jengo likiwa kamili kabisa, ndipo ambapo uhamie. Sasa niwakumbushe tu kwamba tunaweka video kama hizi YouTube kila siku tunaweka video mpya. Kwa hiyo nikusii au nikukumbushe kwamba hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu uweze kufikia na video nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huu. Lakini vile vile mitandao mingine tunapatikana, iwe ni Twitter, ambayo ni X kwa sasa, TikTok utapatikana huko, Facebook utapatikana huko, Instagram, yani mitandao yote ya kijamii ambayo wewe unaweza unapatikana, basi na sisi tupo. Lakini pia tupo na WhatsApp channel ambayo nao pia tunatumia kuposti au kuweka kila ambacho tunakuwa tunakiweka katika mitandao mingine. Kwa hiyo kama uko WhatsApp basi hakikisha unatutafuta hapo, jina ni Makazi Mpanda kwenye channel yetu, na una like channel yetu tuweze kukufikia kote kote. Na lengo ni kuhakikisha kwamba tuna save au tunakuhudumia mahali popote ulipo. Unaweza kuona ramani zetu uko Instagram au uko YouTube, kokote kule, hakikisha tu umetufollow, kwa sababu unapokuwa umetufollow unakuwa karibu sana na sisi na unapata wasaa kuzitazama ramani kila ambapo tunakuwa tunaziweka huko. Endelea kuzitazama, hizi ni picha za muonekano wa 3D za jengo letu hili hapa, na enjoy. Karibuni sana, tuendelee.